Nchi imesimama
Ndio.
kwa sababu ya mtu ngapi?
Mtu mmoja.
Dunia imesimama kwa ajili ya mtu ngapi?
Ndio. Mtu mmoja.
Eliud
Kipchoge.
Tarehe nayo ni tarehe ngapi
Ya leo Ilikuwa ni Jumamosi.
ya hiyo siku? Jumamosi.
Ilikuwa ni Jumamosi kabisa.
Eliud anakuwa supported kutoka Vienna mpaka Kenya, kutoka Vienna mpaka Amerika.
Ndio. Ndio. Kabisa. Jumamosi tarehe 12. Ndio. Kabisa.
Obama mwenyewe akatoa statement yake na kusema, jamani, this is what we need.
Ndio. Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Wow. Kuna tu mtu mmoja tu duniani hakufurahia mambo ya Eliud kabisa kabisa.
Ndio. Kwa nini?
Alikataa ku celebrate na akatuma tweet moja mbaya sana.
Anakimbia pia, yeye ni marathon ambaye anashindwa kukimbia 2 hours, less than 2 hours.
With all these celebrations and all these accolades and everything that the whole world was celebrating.
Yes. Yes, the world is celebrating. Yes, it has never happened in the history of human being.
My brother Miguna Miguna went to his Twitter akasema, in 2019, as the world celebrates Nobel Prize winners in physics, economics, medicine, literature, peace, and other achievements of the human brain, creativity, and industries, Kenyans are relating over runners, hunters, and gatherers are obsolete.
Yes. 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 Yes.
Modern wars are not won by runners.
No.
Yeah, ameamua
Hunters and gatherers ni kina nani? Who are these hunters and gatherers we are celebrating?
that as we speak, hii achievement haina, there's nothing about it.
Miguna pia wache hizo.
People are celebrating different things. People are celebrating different achievements.
Na mbona yeye si award hiyo basi, intellectual sijui achievements and science and physics and
So amesema Kenyans are celebrating hunters and gatherers. Can you imagine?
Yes.
Can you imagine?
Yes, we are celebrating hunters and gatherers.
Unajua nasikia mambo yake ilikuwa imeshapangwa vizuri kurudi.
Ndio.
After hiyo tweet Uhuru akasema, "Ah, we, ngoja kwanza.
Kaa kidogo utulie kidogo ukiwa kana.
Ah, we tulia kana na kidogo.
Eliud Kipchoge ndo kiboko.